Kila binadamu ni mgonjwa mtarajiwa, lakini huijui siku. Uongo kweli? Sisi tumejaliwa kuwa tunafanya kazi mbalimbali, lakini pia tunazo kazi ambazo za kutuingizia kipato cha kupata hela ya kula kwa siku. Uongo kweli? Huijui akiba ya baadaye. Na magonjwa haya hayana tarehe, kwamba kuna mkataba kwamba mimi nitaumwa tarehe fulani. Hapana. Sasa ili kuondokana na jambo hilo, ni washawishi mkubaliane na mpango wa serikali ambao Dr. Samia ameahidi bima ya afya kwa Watanzania wote, kwamba ni bora ukawa na bima yako ya afya kwa sababu huijui siku utakapokuwa, ili uweze kupata matibabu kwa uhakika zaidi. Tunaendelea kuhamasisha wananchi kujiunga na bima ya afya. Utapata matibabu mahali popote, uwe na hela usiwe na hela. Unaweza kuwa unafanya kazi za kutumia nguvu kila siku. Nimeenda saiti, nimefanya hiki, nilikuwa gereji, lakini kuna siku ukiumwa hutaenda gereji, hutokwenda shamba. Kwa hiyo utachukua kadi yako na kwenda kupata huduma ya afya. Kwa hiyo na nyie mlioko hapa muupate huo ujumbe. Lakini pia natambua Dr. Kisenge, zoezi linaloendelea, wagonjwa mtakao wapima na hasa magonjwa ya moyo, kuna wengine nimeambiwa karibia 66 mmewarifaa kwenda Dar es Salaam. Mnaweza mkamrifaa mtu mwenye uwezo, lakini mwingine hana uwezo. Kwa hiyo tuendelee na zoezi la kuhakiki, kuangalia, ili wale ambao kwa kweli hawana uwezo na mtu amekuja kugundua tatizo, halafu mwisho wa yote anakata tamaa kwamba mimi nimejulikana na tatizo lakini sina uwezo, kwa hiyo mimi nabaki ni mtu wa kusubiri kufa. Hapana, hapana. Wale kabisa ambao tutagundua hana uwezo na mmewapa kwamba referral kwenda kule, ni tuwasiliane na ofisi yangu ili na mimi nione namna ambapo serikali tuweze kuomba wale wasio na uwezo tuweze kuwasaidia wakapata matibabu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi wawe na mtindo wa kupima afya ya moyo, na taasisi ya moyo imejiwekea mpango mkakati wa kuzunguka mikoa yote kupima afya za moyo, na sasa hivi taasisi hii imefungua na kituo hapa hospitali ya Seliani ya mjini au LMC, na itakuwa inaisimamia hiyo hospitali, lakini na huduma zingine zilizokuwepo awali hazitaondolewa, zitaendelea kuwepo, ili wananchi nao mjue, msije mkazani ni moyo tu. Moyo utaimarishwa, lakini na zile huduma zilizokuwepo hapo awali zitaimarishwa.
Nitoe rai kwa vijana wenzangu, tumekuwa tukiamini kwamba matatizo ya moyo ni ya wazee tu, sio ya wazee tu. Tujitokeze, na kama hivi sasa hivi imeanza na huduma, watu wanafanyiwa check up hapa, na kama tulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi ni watu 1200. Ni jinsi gani mapokezi yamekuwa makubwa na hamasa imekuwa kubwa. Kwa hiyo kijana, sio kwamba wewe tu unamleta mzee hospitali, bali pia na wewe ukija fanya check up. Ni wajibu wako kutambua status yako ili ujue vitu gani unaweza kukabiliana navyo. Na hamna mtaji mkubwa kama afya. Yaani hamna mtaji mkubwa kama afya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Jakaya Mrisho, taasisi ya moyo, lakini nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kwa haya mabadiliko makubwa yaliyofanyika. Tunaamini wakina koko, kina babu zetu sasa hivi hawatakuwa tena wanateseka na kwenda Dar es Salaam, hapana. Sasa hivi vitu vyote vinamalizikia hapa. Ukipanda daladala moja, ukiamua kufanya na mazoezi unafika ni center kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana, huduma hii ni nzuri sana. Mimi mwaka wa 7 tangu nimefanyiwa upasuaji wa moyo na hao madaktari wamenisaidia sana. Nawaamini sana, naamini sana, nawapenda pia sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kupata dawa. Huduma hii ni nzuri sana. Na sababu watu pia kama kuna vile vigezo ambavyo vinafanya mtu apate ugonjwa wa moyo wajaribu kuzuia. Maana ugonjwa huu ni unasumbua sana.
Na huduma hii ni nzuri kwa kweli. Namshukuru Mungu sana kwa ajili hii ambayo huduma inaendelea, na tumesogeza huduma karibu Arusha.